Leo ni awamu nyingine ya kutoa taarifa kwa umma juu ya utendaji wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma kwa kipindi cha miezi mitatu, yaani robo mwaka, kwa maana ya Aprili hadi Juni. TAKUKURU Dodoma yafuatilia utekelezaji wa miradi 12 ya maendeleo ya zaidi ya bilioni 4 milioni 857 937 elfu na 317 na senti 2. Uzuiaji rushwa. TAKUKURU mkoa wa Dodoma katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024 tumefanya kazi za uzuiaji rushwa kupitia uchambuzi wa mifumo na ufuatiliaji utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kutimiza jukumu hili, tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 12 katika mkoa wa Dodoma yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4 857 milioni 937 elfu na 317 na senti 2. Miradi iliyofanyiwa ufuatiliaji inatoka katika sekta nne. Sekta hizo ni elimu, ujenzi wa barabara, afya na utawala, ambapo mchanganuo wake kwa sekta ni elimu miradi miwili, ujenzi miradi sita, afya miradi miwili na utawala miradi miwili. Katika ufuatiliaji huo tulibaini kuwepo kwa mapungufu katika sekta nne, mapungufu kadhaa katika miradi 10 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 142 928 elfu na 882. Mapungufu hayo ni pamoja na utumiaji wa nondo zilizo chini ya kiwango, yani ubora hafifu, matumizi ya mbao hafifu katika utengenezaji wa milango, ujenzi wa kutoendana na thamani halisi ya fedha zilizotumika, baadhi ya wazabuni kulipwa fedha kabla hawajawasilisha vifaa, wazabuni kulipwa fedha na kuwasilisha vifaa pungufu, matofali na mabati kutofanyiwa ukaguzi wakati wa upokeaji kama kanuni za manunuzi zinavyoeleza. Mapungufu haya yamepelekea kufunguliwa kwa majarada ya uchunguzi kwa baadhi ya miradi saba na majarada saba yameanzisha uchunguzi wake umeanzishwa. Aidha, elimu na ushauri umetolewa kwa baadhi ya miradi ili wahusika waweze kufanya marekebisho na baadhi ya miradi imeendelea kufanyiwa ufuatiliaji. Kwa ufafanuzi mzuri tumeweka kiambatisho cha kurejea ambacho ni namba 1. Uchambuzi wa mifumo. Kwa upande wa jukumu hili tumefanya chambuzi za mifumo sita katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma. Katika wilaya ya Dodoma zimefanyika tafiti mbili, Bahi moja na Kongwa tatu. Pia tumefanya washa saba ambazo zilitumika kuwasilisha matokeo ya chambuzi za mifumo zilizofanyika kwa lengo la kushirikisha jamii katika kutafuta ufumbuzi wa mianya ya rushwa iliyokuwa imebainika wakati wa tafiti zilipokuwa zinafanyika. Washa mbili zimefanyika katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Bahi tumefanya washa mbili, Chamwino mbili na wilaya ya Kongwa moja. Katika washa hizo tuliwasilisha matokeo ya chambuzi za mifumo zilizofanyika kwa lengo la kushirikisha wadau kutafuta mbinu za pamoja za kudhibiti mianya ya rushwa iliyobainika wakati wa chambuzi hizo za mifumo. Washa hizi zimesaidia sana katika kukuza mahusiano na kujenga uwajibikaji kwa wadau mbalimbali katika mkoa wa Dodoma. Yaliyobainika na mapendekezo yaliyotolewa wakati wa warsha hizo yamefafanuliwa vizuri katika kiambatisho chetu namba 2. Uelimishaji umma. Elimu kwa umma imetolewa kupitia njia mbalimbali ambazo ni vipindi vya redio, ambapo tumefanya jumla ya vipindi 16 na fursa ilikuwepo ya wananchi kuuliza maswali, kutoa ushauri na kujadili changamoto mbalimbali. Tumefanya semina 82 ambazo zimetumika katika kuongeza uelewa kuhusu rushwa na wananchi wameweza kuwa mabalozi wazuri wa mapambano dhidi ya rushwa katika maeneo yao. Tumefanya mikutano 30 ya hadhara ambapo changamoto mbalimbali zilijadiliwa na kupatiwa ufumbuzi. Vile vile tumeweza kushiriki maonesho 9 na tumetumia maonesho hayo kuelimisha jamii juu ya madhara ya rushwa na sababu za uwepo wa rushwa katika jamii. Tumeimarisha klabu 110 za wapinga rushwa mashuleni ambapo kupitia elimu hiyo wanafunzi wameweza kuandaa midahalo mbalimbali inayohusu mapambano dhidi ya rushwa. Wameweza kutunga nyimbo za kukemea rushwa na kufanya uelimishaji wa makundi mengine ya vijana. Aidha, tumeweza pia kufungua klabu za wapinga rushwa 6. Kushiriki katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma. TAKUKURU mkoa wa Dodoma tulishiriki katika maadhimisho ya siku ya utumishi wa umma kuanzia Juni 16 hadi 20, 2024 katika viwanja vya Chinangali Park, ambapo tulitumia siku hizo kwa kutoa elimu kwa wananchi waliofika katika banda letu, kugawa vipeperushi kwa washiriki, vipeperushi vyenye ujumbe wa kukemea vitendo vya rushwa, hususan rushwa ya ngono, na kuhamasisha jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa na vitendo vyake. Utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki. Katika kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki, TAKUKURU mkoa wa Dodoma kwa kushirikiana na wadau kutoka kwenye sekta mbalimbali imeweza kuzifikia kata 19 na kuibua kero 201 kutoka sekta za afya, ardhi, utawala, TANESCO na polisi na kuzipatia ufumbuzi. Aidha, miongoni mwa kero hizo 202, kero 21 zisingeweza kudhibitiwa zingeweza kupelekea vitendo vya rushwa kutokea. Kiambatisho namba 2 kitaonyesha taarifa zaidi. Uchunguzi na mashtaka. Tunaanza na uchunguzi. Tumepokea jumla ya malalamiko 116. Kati ya hayo malalamiko 63 hayakuhusu rushwa. Hivyo walalamikaji walielimishwa na kushauriwa njia sahihi ya kutatua kero zao. Hivyo taarifa hizo zilifungwa. Malalamiko 53 yalihusu rushwa ambayo yalipelekea kufunguliwa kwa majarada ya uchunguzi. Kati ya majarada hayo, uchunguzi wa majarada 41 umekamilika. Mashtaka. Katika kipindi husika, majarada 25 mashauri yake yamefunguliwa mahakamani na mashauri matatu washtakiwa wametiwa hatiani. Aidha, jumla ya mashauri 37 yanaendelea kusikilizwa mahakamani. Vipaumbele kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2024. Pamoja na utekelezaji wa majukumu yetu ya kawaida, pia tumejiwekea malengo ya kutekeleza vipaumbele vifuatavyo vinavyolenga kuzuia vitendo vya rushwa Visitokee. Tunalenga kuongeza kasi ya uelimishaji umma kwa makundi tofauti ya wadau kuhusu madhara ya rushwa katika uchaguzi, ili wananchi wajue wajibu wao katika kuzuia vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwaka huu. Tunalenga kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuziba mianya ya rushwa na ufujaji unaoweza kujitokeza katika utekelezaji wa miradi hiyo ya maendeleo na hivyo kuisababisha miradi hiyo kukwama. Tunapanga kuongeza kasi ya uelimishaji umma kwa kutumia njia mbalimbali, hasa katika makundi ya vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa, pamoja na kuendelea na shindano la midahalo na uelimishaji rushwa juu ya madhara ya rushwa katika shule za misingi, sekondari na vyuo vikuu vilivyopo katika wilaya ya Dodoma. Kuongeza kasi katika kufanya uchambuzi wa mifumo hasa katika maeneo yanayolalamikiwa zaidi ya utoaji huduma kwa wananchi na katika miradi inayogusa wananchi. Tutaendelea kuelimisha jamii hususan kundi la vijana kupitia ushirikiano uliopo kati ya TAKUKURU na Tume ya Kudhibiti Dawa za Kulevya na jamii nzima ya wana Dodoma. Tunalenga kufanya uchunguzi katika tuhuma zilizoainishwa katika taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, malalamiko ya matumizi mabaya ya ofisi na mamlaka katika idara za ardhi katika jiji la Dodoma na tuhuma zingine kadri zitakavyobainika. Hitimisho. Ndugu zangu wana Dodoma, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa kila mmoja wetu kushiriki katika kuzuia vitendo vya rushwa, kwani mapambano dhidi ya rushwa ni wajibu wa kila mmoja kikatiba. Vile vile, ninawashukuru wana Dodoma wote pamoja na kundi la vijana, hasa wanachama wa taasisi ya Sauti ya Wapinga Rushwa kupitia kauli mbiu yao ya Sepesha Rushwa, ambao wamekuwa na wanaendelea kutoa ushirikiano kwa TAKUKURU kwa kushiriki katika kuelimisha umma. Aidha, kwa namna ya pekee sana niwapongeze waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari ambavyo vimeendelea si kutoa tu taarifa za vitendo vya rushwa bali pia kuwaelimisha jamii juu ya kuzuia vitendo vya rushwa visitokee katika jamii zetu. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.